Mtazamaji wa kupitia mitandao yetu ya kijamii, hii ni Team Media ambayo inahusika, iko chini ya CS, na leo tupo na mtumishi wa Mungu, tutakwenda kumjua na leo pia vilevile atazungumzia kuhusiana na vijana. Kwa kijana kaa mkao ambao kupokea kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu ambaye anatokea hapa hapa chini ya uongozi wa Askofu Dickson Kaganga, ambao leo tuko naye hapa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana, ubarikiwe.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana, nimefurahi kukuona, karibu.
Asante sana, heri ya mwaka mpya.
Asante sana na kwako pia.
Mtu wa Mungu, vijana sasa hivi wanatamani sana, yani wanatamani kwa hali ya juu sana uzungumzie kuhusiana na wao, labda kitu gani ambacho leo ungependa sana uweze kuwaasa vijana wa CS?
Kwanza vijana wa CS, mimi niseme tu kwamba Mungu kwanza awabariki, hasa wale ambao wamejiunga na CS, kwa sababu neno CS sio neno dogo, hasa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ni section au ni kundi ambalo limejitambua kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi nilikuwa ninawaasa hasa hawa vijana wa CS, kwanza wasiende tu kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kujiangalia wenyewe, yani kuangalia ule muonekano wao kwamba mimi ni kijana, hapana. Bali mimi nilikuwa nawasihi kwamba kwanza wawe ni waombaji, wamuombe Mungu kwamba ili waweze kusimama hata zile baraka ambazo Mungu ametuahidi ili aweze kuwabariki vijana. Ningetamani kwamba mimi ningepita kama kipindi chao, lakini sikubahatika kupita hii CS. Lakini kwa sasa hivi nawashauri ambao wanatusikiliza kwenye mtandao huu, Mungu awape mafunuo ili waweze kwenda CS wakakutane na mafundisho mazuri ambayo yanajenga kimwili na kiroho, na hatimaye baadaye wakawe wazee ambao ama watu wazima ambao watakuwa na family zao ambazo zinajielewa kwa ajili ya mafundisho yale yanayopatikana kule CS.
Amina.